Mkuu wa Mkoa wa Mtwara Kanali Ahmed Abasi Ahmed amewahasa wawekezaji mbalimbali ndani na nje ya nchi kuwekeza mkoani Mtwara, kwani kuna fursa mbalimbali za kiuchumi ikiwemo kwenye sekta ya utalii. Ameyasema hayo kwenye tamasha la Msanga Mkuu Beach Festival lililofanyika katika pwani ya Msanga Mkuu mkoani hapa, ikiwa na lengo la kufungua uchumi wa Mtwara kwa kuonesha fursa zilizopo kwenye sekta ya utalii na utamaduni. Hii ni Faida Online TV, jina langu ni Habiba Mpimbita. Tafadhali usiache kusubscribe chaneli yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania.
Mambo haya tunayafanya kwa kuonyesha vitu mbalimbali vya kitalii, lakini vile vile kuwaambia wanaokuja hapa kushiriki fursa gani zipo ndani ya mkoa wa Mtwara, na ndio maana mmeona mabanda yakiwepo mpaka ya bandari. Lakini vile vile tunawaeleza pia ukiwa unataka kuwekeza taratibu gani unazoweza kuzifuata za kikodi, za kiusalama, lakini hata za kibiashara, na ndio maana yako mabenki, wako watu wa TRA na watu wengine. Kwa hiyo kwetu sisi hili tunaliona ni tamasha kubwa, lakini ukiacha sasa makusudio haya niliyosema, lakini pia ni sehemu ya kuwakutanisha sasa wananchi wa mkoa wa Mtwara na wageni ambao wamekuja kutembelea kwenye mkoa wetu, haswa katika mwisho wa mwaka na sikukuu za mwisho wa mwaka, ili wapate sehemu salama na ambayo inaweza ukapata burudani.
Hata hivyo, Kanali Ahmed Abasi amewashukuru wanamtwara hususan wajasiriamali wadogo wadogo kwa kulipokea tamasha hilo kwa dhati, huku akiwahasa kukimbilia fursa mbalimbali zinazofanana na tukio hilo.
Msisitizo wangu mkubwa ni kuendelea kuwaomba kushiriki, sababu kama wao hawaji ni sawasawa tunakwenda stendi ukakuta basi lakini halina abiria. Sasa kufanya hili ni jambo moja na wananchi kuja ni jambo la pili. Kwa hiyo msisitizo wangu ni kuwaomba waendelee kushirikiana na mkoa katika mambo kama haya. Ukiangalia maeneo ya huko juu, walioko wengi ni wa mamalishe wa vyakula na bidhaa mbalimbali, lakini vile vile ukiangalia wakazi wengi ni wa hapa Msanga Mkuu, ukiacha wengine waliotoka kule ng'ambo. Lakini nafarijika zaidi kwa sababu tangu tumeanza matamasha haya tulikuwa tukishirikiana na mheshimiwa diwani wa kata hii, na akiwa anahamasisha, na hata juzi nimetembelea, nilikutana naye hapa, ingawa sikutoa taarifa, lakini nilimkuta yupo. Kwa hiyo ukikuta wawakilishi wa wananchi wapo kwenye eneo ambalo mmeliandaa, basi maana yake ni kwamba wananchi wenyewe pia watakuwa na taarifa na wanafurahia uwepo wa jambo hili.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Mtwara Bi Mwanahamisi Munkunda amesema
Kwanza tunamshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini pia tunashukuru sana wakuu wa wilaya wenzangu kwa umoja huu ambao tunaendelea kuonyesha ndani ya mkoa wetu. Niseme tu matarajio na vision yetu ya mkoa ni kuwa na tamasha ambalo litatukutanisha wanamtwara wote mkoa mzima, kueleza na kuonyesha. Kama unafahamu, mkoa wa Mtwara umesheheni tamaduni ambazo zimeandikwa kwenye vitabu vingi. Kabila la Makonde ni kabila ambalo limebeba historia kubwa ya vuguvugu za mambo mengi nchini Tanzania. Kwa hiyo mwakani tukianza kuwatamanisha sasa, tunatamani mwakani tutakuwa na mambo mengi. Tutakuwa na cruising boat ambayo itakuwa inafanya utalii wetu wa kilomita hii za bahari, lakini pia tutakuwa na ngoma za asili, lakini pia na uwepo wa wasanii wengi ambao wanatoka ukanda huu wa kusini. Tumepanga mwakani wote tutakuwa narudi nyumbani kwa ajili ya kusherekea na sisi ndugu zao wana Mtwara.
tamasha la Msanga Mkuu Beach Festival ni mwendelezo wa matamasha yaliyowahi kufanyika mkoani Mtwara, likiwa na lengo la kutangaza fursa zinazopatikana mkoani hapa, ikiwemo utalii na utamaduni wa kabila la Kimakonde, na msimu huu likiwa limefunguliwa rasmi siku ya tarehe 25 2023 na kuhitimishwa siku ya Januari mosi 2024. Mpaka kufikia hapo sina la ziada. Naitwa Habiba Mpimbita na hii ni Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe chaneli yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania.